Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Utaratibu ndio huo kwamba kwanza wewe utakiwa kukiuza bidhaa kama hii lazima iwe na stika ya TRA. Unabandika ndani, unabandika na nje. Sawa? Alafu pia kingine uwe na leseni yako, uwe na leseni.
Siku zote Kaa amekuwa yupo mstari wa mbele kurudisha nyuma maendeleo ya wenzie bila kujali magumu yanayopitia wenzake katika kufikia malengo yake. Kutokana na changamoto ya wizi wa kazi za wasanii hapa nchini, kampuni ya udalali ya Msama pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wamekuwa wakiendesha misako ya kila mara ili kuwafichua maharamia wa kazi za wasanii nchini. Alex Msama ni mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Msama, ambapo leo hii ameelezea juhudi zilizofikiwa.
Kila pande ya mkoa wa Dar es Salaam, iwe Kariakoo, iwe Mbagala, iwe Temeke, iwe Buza, iwe kule, iwe Kimara, iwe Mbezi Mwisho, iwe Tegeta, kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam, iwe Kigamboni, hakuna wizi wa kazi za sanaa. Na nataka niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba wale ambao wanafanya biashara hiyo ya wizi wa kazi za sanaa katika mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi waache, watafute kazi nyingine ya kufanya.
Na huu ndio wito wake kwa wale wanaoshindwa kulipa kodi stahiki kutokana na kazi hizo feki.
Lazima tujifunze kulipa kodi. Pesa hizi za kodi zinaleta maendeleo katika nchi yetu. Unavyoona barabara zinakuwa nzuri, madaraja yanakuwa mazuri, afya, vituo vya afya vinakuwa vizuri. Ni hizo pesa za kodi ambazo zinakusanywa na serikali. Sasa ni lazima tujifunze Watanzania kulipa kodi kwa manufaa na kwa maendeleo ya nchi yetu.
Wakati vita hiyo ikiendelea jijini Dar es Salaam, Kataa Kuwa Kaa, msimu wa Tigo Fiesta 2017 unatarajiwa kufikia kilele chake Novemba 25 kwenye viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.